Wiki ijayo nitaongea, nataka kuachana mpira. Mpira umenitengenezea marafiki wengi, lakini umenitengenezea maadui wachache ambao sitaki niendelee kuwa maadui nao. Kwa hiyo wiki ijayo nitaongea kuhusu mpira. Siutaki tena mpira, kwa hiyo sifikiri kuendelea kufanya kazi ya mpira. Na of course na project nzuri zilikuwa kwa ajili ya nchi yangu ambazo nimezipata nchi za Ulaya, lakini naamua kuachana na kila kitu kwenye mpira. Kwa hiyo next, nadhani in few days nitazungumzia kuachana na mpira. Mpira umejaa uadui mkubwa, umejaa watu ambao wanadhani sio wanadhani, ukubwa wa jina langu unawafanya watu watengeneze uadui tu, hamna jambo lolote, na mambo ya ushabiki, usimba na uyanga. Kwa hiyo next few days nitazungumza na Watanzania very very serious, very very serious, narudia very serious, kuachana na mambo ya mpira, niishi maisha yangu, sababu mimi maisha yangu naweza nikaishi bila mpira. Mimi mpira is not my baba wala my mama wala yani mimi, so kwa hiyo taishi tu na maisha takwenda, na own vitu vingi na biashara zinakwenda, mlipa kodi. Kwani nikagombana na watu kwa ajili ya mambo ya, kwa sababu Haji maarufu, kwa sababu Haji brand? Yani ni shehe unaoachia. Nilichokifanya kwenye mpira kinajulikana, asiyetaka kutambua basi nilichokifanya kila mtu anakijua, usiyetaka kukubali unaacha. Lakini mimi nakusudia kwa dhati kabisa niachane kabisa kabisa na mpira. Na mimi uzuri wake nikiachana kitu naachana nacho moja kwa moja. Yaani kama vile mwanamke, mimi nikikuacha na kuacha, yani totally. Yaani sio kwa baadaye kuna kuwa na kutumia na message sijui ya na hivyo hivyo mpira nitauacha kabisa, wala utanisikia kuzungumza hata habari ya utani ya Simba na Yanga nitaacha, naacha maisha yaendelee. Kwa sababu nini? Nitakuwa naepusha familia yangu na mimi vifo visivyotarajiwa. Nikiendelea kukaa kwenye mpira, wallahi kuna siku mtashuhudia umati wa watu waenda kunizika bila sababu. Kwa nini? Ni familia yangu mi bado ndo kwanza nimeanza kusomesha level ya university sekondari. Kwa nini nipoteze familia yangu kwa sababu ya majungu majungu ya mpira? Nchi haina, yani sisemi haina, ina wewe unaweza tu ukawa fulani kwa sababu tu maarufu, ukiingia mahali watu wanakushangilia, kuna mtu anakuchukia. Sasa kwa nini niendelee kukaa kwenye mpira? Mimi nilifanya kwa nia njema na nilifanya kwa nia mpira. Mimi mpira is my part ya maisha yangu. Mimi si hao wote hao walio kwenye mpira 99% hawana connection direct na mpira kuliko mimi, kwa kujua, kuzungumza, kucheza, kuelezea. Lakini sasa kwa sababu ya Mungu alichonipa inaniletea majungu. Kwa nini sasa? Wakati naweza kuendeleza Manara TV, naweza nikalima vizuri, naweza nikafanya biashara nyingine nzuri zikaniingizia kipato. Kwa nini niendelee kukaa kwenye mpira? Wacha regime yao ikiondoka, kuna siku nitarudi. Nitarudi kwa sababu mimi mpira ni sehemu ya maisha yangu. Wao wameuvamia, wamekuja kwa sababu ya kutafuta riziki. Mimi si ya kutafuta riziki kwenye mpira. Mimi mpira ni part ya maisha yangu. Yaani umenilea, umenisomesha, nimeuishi, nimeufundisha, nimeuelezea, nimeuandika. Yaani sijawahi kufanya kitu kingine kinyume cha mpira. Sasa nigombane na watu ambao wamekuja kwa ajili ya mpira kutafuta riziki? Waache, wataondoka tu. Kama Mungu ametupa uhai, wataondoka afu nitarudi. Sisi ndio wenye mpira wetu. Mpira wa nchi, sisi ndio wenye mpira wetu. Aidha unataka au unachukia au unaumia, mimi ni sehemu ya football ya nchi kwa kuzaliwa, inborn, kwenye damu, in blood. Babu zangu upande wa mama, baba zangu upande wa baba. Kwa hiyo wewe mtu utoke huko kwa sababu umekuja umefluke, umepata madaraka, umedhulumu watu, umeonea watu.
Kakaji nisamehe bwana, wadhamini kidogo tu baba. Kakaji samani sana. Wasafi Festival sisi ndo tunasimamisha. Hamna shida, sawa.
Basi nadhani ndio hiyo. Kwa hiyo mimi as soon nitaitisha press, tawazungumza na Watanzania kuwaaga kwenye mpira Ili maisha mengine
Lakini Haji, kuna watu ambao walikuwa wanatamani kukuona kwa level kubwa kabisa, hata kuwa rais wa TFF kuiongoza mpira wa Tanzania, walikuwa wanatamani hivyo.
wala sina dreams hizo. Mimi sihitaji, mimi nia yangu ni kuweka mpira kwenye glass yake.
Okay.
Sihitaji madaraka mimi kwenye mpira.
Okay.
Wala sihitaji cheo cha mtu, wala sina dreams hizo. Mimi sihitaji madaraka kwenye mpira, nahitaji kile Mungu alichonipa na kukitoa kwa jamii yangu. Sihitaji madaraka wala sihitaji, yani mimi sina dreams za kuwa fulani. Mimi nina dreams za kuwa Haji Bugatti. Sina dreams za kuwa DC, mkuu wa mkoa, wala waziri, wala rais wa TFF. Dreams zangu ni kuwa Haji nilivyo.
Okay.
Yani mimi maisha yangu ni hivi. Na enjoy life basi. Sihitaji cheo, sihitaji kuwa waziri, sihitaji kuwa rais wa TFF, sihitaji kuwa mkuu wa mkoa, sihitaji chochote.
Okay.
Mimi maisha yangu yakiwa na raha tu, nakula kwa amani, watu wangu wanasoma shule ninayoitaka, maisha yangu yanakwenda vizuri, basi natimiza dream zangu.
Okay.
Nalipa watu wangu nilowaajiri, nalipa shambani kwangu, basi ndo ndoto zangu. Sihitaji kuwa tajiri, sihitaji kuwa waziri, sihitaji kuwa chochote.
Okay.
Jina langu mimi kuna wakati naliona jina, kwa sababu mimi ninapata heshima mtaani kuliko wao wenye hivyo vyeo.
Okay.
Sasa kwa nini nihitaji cheo cha mtu? Sihitaji ukuu wa wilaya mimi. Mimi sihitaji wala sina ndoto. Na sitakubali hiyo nafasi kwa sababu sina uwezo wa kufanya hiyo kazi ya kuhimiza mifugo, kuhimiza kilimo. Mimi kazi yangu kuhamasisha mpira, kazi yangu kuhamasisha jambo, basi kila mtu kapewa chake. Nilichopewa mimi nakitoa kwa jamii na nimekitoa. Kama kuna mtu anadhani kwamba sikukitoa na nadhani nimemkosea, basi naacha.
Okay.
Sina haja ya kushindana na mtu mimi.
Kabla hujafanya press, naomba basi, maana umesema kwamba utafikia tu utazungumzia kabisa mpira. Mwisho mwisho basi tuambie, maana tumeona makundi ya AFCON yameweza kupangwa. Tuko na Morocco, Congo na Zambia. Mayele anatutambia sana bwana kwamba tayari tumekutana naye kama vile anatupa vitisho. Naomba uzungumzie kidogo kundi letu lilivyo Tanzania kwenye AFCON.
Sitaki kuzungumzia kwa sababu kwa nini nizungumzie Tanzania ambayo mimi hainitaki? Yaani nizungumzie kundi linalonihusu nini mimi? Hawa TFF ndio wananifanyia kila siku majungu. Achana wa kila mtu, mimi sihusiki na mpira. Yaani hapa najiandaa kuachana mpira, wapangwe na nani? Hiyo ni up to wao. Mimi hainihusu. Mimi sio Mtanzania kwanza, ambaye kama ningekuwa Mtanzania nchi hii isingekubali mimi nidhulumiwe.
Kama shabiki.
Yaani kama mimi Mtanzania nchi yangu isingekubali nidhulumiwe. Mimi sidhani kama nina haki hata katika uraia wa nchi hii. Kwa sababu kama ningekuwa na haki, raia wa Tanzania ambaye kuna jambo na mchango ameutoa kwa jamii yake anadhulumiwa na nchi iko kimya. Sasa mimi nazungumzia nchi yangu, nishaizungumza sana, nimetetea sana, nimeisemea sana, nimeitangaza kwa kadri Mungu alivyonipa. Nani anajali? Hawajali. Watu wanajali vyeo vyao, wanajali maisha yao. Walioshiriki kudhulumiwa baadhi yao leo wao ni wadhulumu watu. Yaani kuna watu mimi nawajua kabisa wana madaraka, walionewa, walidhulumiwa, lakini leo wao ndo wanashiriki kudhulumu wenzao na wanajua kwamba wanadhulumu. Kwa nini mimi nizungumzie AFCON? Mimi sijawahi kukosa AFCON. Naenda kwa gharama zangu, hata ambazo Tanzania haijafuzu mimi nimekwenda. Lakini Ivory Coast siendi, niende kufanya nini? Yaani nikaspend hela yangu nikalipe kwa ajili ya kusapoti nchi ambayo yenyewe haijali kwamba kuna mtu anadhulumiwa. Naachana serious, take very serious. Siutaki mpira kwa sababu umenigombanisha bila sababu. Umeharibu, ni kwa sababu tu mimi mpambanaji. Angekuwa mtu dhaifu, washamuua, washamfanya anatembea na mguu. Raha yao ni kuna unatembea mguu, unaomba. Mimi mpambanaji, very strong guy. One of the strongest guy ambaye yupo katika nchini mimi. Mimi siogopi kinachokuja. Na huwa si nimenyoka hivi. Kwa hiyo wananichukia kwa sababu ya kunyoka.
Okay.
Na inaniuma kuona kwamba kuna watu walidhulumiwa, tukashiriki kuwapambania, leo wanashiriki kudhulumu watu na nchi iko kimya. Sasa kwa nini mimi nizungumzie habari ya AFCON? Wapangwe na Morocco, wapangwe na Zambia, inanihusu nini? Wakati ilipokuwa inanihusu nilikuwa nasema hainihusu mimi, mpira unihusu tena.
Okay.
It's a matter of time. Nadhani nikimaliza naenda Nairobi kesho kutwa, nikitoka huko after 10 to 14 days safari ya press nzuri ya kushukuru mpira, kushukuru familia kwa support, kushukuru wadau na kushukuru Young Africans. Lakini sihitaji tena football, sihitaji. Nimeichukia kwa sababu sina kosa nilolifanya la kunifanyia haya. Kwa hiyo sihitaji. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninachogopa ni maisha yangu. Hawa watu niking'ang'ania kuendelea kwa katika mpira wataniua. Wallahi nakwambieni. Niking'ang'ania, kwa sababu wao wanaumia tuna jina Haji, wanaumia tuna Manara, wanaumia tuna Bugatti. Sasa kwa nini sibora nikae nyumbani? Hivyo unajua mimi nikatengeneza jina langu huko mtaani bila mpira, kwa sababu ninazo content. Naweza kwa sababu mimi sasa kwa nini nigombane nao? Hamida, Fatma, Hassan, Ghalib, hawa wananitegemea mimi. Yaani nikapoteza uhai wangu kwa sababu ya mpira. Watoto wangu wapate tabu, siwezi kubali. Familia yangu kwanza kuliko jambo lolote. Kwa hiyo soon nitaachana mpira, sihitaji tena. Kitu kimoja tunawaahidi, nitaendelea kuipenda Yanga kwa sababu ilinipa heshima. Hilo I promise. Yaani hata nitakapoachana mpira sitaacha kusupport Young Africans, sitaacha ever ever ever, kwa sababu wamenipa kitu kikubwa sana katika maisha, upendo. Mtu akupa upendo hutakiwi uache. Kwa hiyo mimi kwangu taachana mpira, lakini nitaendelea kusupport Yanga hata kama chini, hata kama kwa kushauri, hata kama kwa kuwapa njia. Sababu mimi mpira naujua, sio kama naujua kidogo, naujua hasa kwa level ya hao waliokuwepo kwenye madaraka.